Nitaanza kutoa mifano kidogo ya baadhi ya vitabu vya masufi. Allah ni shahidi, mimi sijatafuta kitabu hata kimoja, kwa maana labda kununua niwe nacho, haina haja. Na wazuoni wametuandikia mambo haya, yatosha kuvijua hivi vitabu vya uchawi. Lakini ndani yake wakanukuu kama ushahidi kuonyesha kwamba hawa mabwana walikuwa ni wachawi. Kimfano Abu Hamid Al-Ghazali, huyu Imamu Al-Ghazali huyu ambaye ana vitabu vingi vya dini, lakini pia alikuwa na vitabu vingi vya uchawi. Embu sasa usishangae Dr. Sule. Ndio watu tulisema haya mambo, hii ni sawa na kuona matiti kwa mwanamke. Kuna mtu anashangaa mwanamke kuwa na manyonyo. Huwezi shangaa hata kama ni dada yako, huwezi shangaa. Lakini ukimuona mwanaume katuna kwenye kifua ana vititi, unashangaa, ushangae. Shangaa. Utashangaa ukimuona mwanaume ana ndevu. Huwezi shangaa. Ukimkuta mwanamke ana madevu namna hii kayachana, utashangaa, utashangaa. Utashangaa ukimuona mwanamke anakwenda kwa kujikatakata hivi na kutupa mikono. Huwezi shangaa. Lakini ukimuona mwanaume utashangaa, utajua hapa pana mtihani hapo. Nasallallahu salamata alafia, si ndio? Kwa sababu ash-shay'u min ma'danihi la yustaghrabu, kitu kinapotoka sehemu yake hakionekani ni kigeni, sababu hiki kimetoka katika maadani yake, sehemu yake. Kwa haya mnayoyaona hawa mabwana wanaofanya kina Dr. Sule, kina Diwani na magenge yao huu kwa na mashehe wengi wa kisufi, hawa watu wamejitokeza wazi hawa kuyasema na kuyatetea, lakini 90% ya mashehe wa kisufi mambo ya ukuhani na unajimu ni ishu yao. Mavitabu wanayo, uganga wanaofanya wa ukuhani ndio wanaougua wachezaji mipira. Kuna mambo toyaacha kwa maslahi sasa hivi, lakini twajua kuna watu ndio wanaougua wachezaji mipira. Kuna watu mashehe humu nchini ndio waganga wa Azam, ndio waganga wa Yanga, ndio waganga wa Simba wakiwa na mechi zao, ni mashehe tuwajua. Kwa sababu kuna watu walikuwa tuwazungumza, kuna watu wasema ni mwasumbuka yule bwana mganga bwana, 1 2 3, wasumbuka na watu wanafunzi wao bwana. Kwa haya ni mambo yana silsila, yana historia, yametoka kwa mashekhe wa kisufu, mashekhe wa kitarika. Ndio maana huwezi kukuta mambo hayo kwa maulama wa ahli sunna, kina al-Imam Ibn Taymiyyah, kina Ibn al-Qayyim, kina al-Imam Adh-Dhahabi, huwezi kukuta wamenasibishwa mambo haya. Huyu Abu Hamid al-Ghazali ambaye ni Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad At-Tusi Zainuddin Abu Hamid al-Ghazali al-mulaqab bi hujjati al-Islam. Huyu bwana ni katika wenye vitabu, ana vitabu maalum. Ana kitabu kinaitwa At-Tibb Ar-Ruhani liljismi al-Insani, tibu ya kiruhani, matibabu ya kiruhani kwa kiwiliwili cha mwanadamu. Ana kitabu Tanzilul Wafqi Al-Muthallath. Kitabu hichi pia ni katika kitabu kinachozungumzia masala ya herufi na siri za herufi. Abu Hamid nani? Al-Ghazali. Ibn Hajar al-Haytami pia ni sufi, anasema ilmu al-awfaq, ilmu al-awfaq yarji'u ila munasabati al-a'dadi, yarejea kwenye kuzinasibisha, kuzioanisha idadi, waja'alha Waj'alha, na kuzijalia, ala shakli makhsus, na kuzijalia zile, waj'alha, na kuzijalia, ala shakli makhsus, kwa shakli maalum. Wa hadha ka an yakuna bishakli min tis'i buyutin, kuna nyumba tisa, kwa maana vile vyatengenezwa vya choro choro vibanda tisa. Hii tu natoa taarifu ya masala ya herufi. Kwa vitabu hivi, na vitabu vimechapishwa vipo. Kwenye kitabu chake katika Rasaili al-Ghazali anasema, waman arada an yubsira al-jinn, anayetaka kumuona jini mushahadatan, kwa kumshuhudia, wa musadaqa, na kuwa ni rafiki yake, wa mukhataba, akazungumza naye, yasma'u kalamahum, wakasikia maneno ya majini, wayuinunahu, na wakamsaidia, ala ma yuridu, kwa anataka. Akaanza kusema falyaqra. Hapo naishia hapo, sija na mimi kana ufundisha uchawi. Huyu Abu Hamid al-Ghazali aandika kwenye vitabu. Kwa hawa bwana hawa mashekhe wa kisufi wakivisoma ndo wanaanza kufanyia kazi, majini wanakuja na mashaitani katika majumba yao au kwenye vilinge vyao, ndo wanawatumia sasa. Ndo kama sasa atapelekwa jini akawa anakwenda kufanyaje, kula faili la kesi huko mahakamani, haya, au jini anakwenda kulichukua, anatoa story, sababu ana story nyingi, anaona kama zile story nyingi na ule uhalisia utahalalisha kitendo. Yani story kwamba kuna mtu fulani alifanya hivi, jini akaleta faili, mambo ipo, haya ni elimu. Hiyo sio sababu ya kuwa ni halali. Uchawi, haya mambo yakubalika kwamba yapo, lakini hayafai na ni uchawi. Kweli jini anamchukua mchawi, anambeba, anamsafirisha, anampeleka mji mwingine. Na wakati mwingine zile azaim na mambo gani ya Kigoma ndo akuta sasa mchawi kaanguka uchi, yuko uchi barabarani, puu alfajiri na ungo. Unajua kuna mipango yazikana makubaliano, kama vile bodaboda nilikubaliana hapa mpaka Mbagala 10,000, kufika njiani bwana anambia bwana sasa mimi bwana hapa na shilingi 9,000, lakini au 10,000 ulishatoa kufika Mbagala, bwana nipeleke mpaka Kisemvule. Mwambia mimi nakubwaga hapa hapa, mimi na mkataba umekwisha. Ndio mchawi kuona kababu na jini ndo asubuhi watu wamuona uchi. Huyo jini kambwaga. Shetani amemalizana. Haya mambo yapo, lakini si kwa maana yafaa. Kwa wanafundishana. Tena anaeleza kwamba wala hum hashishatuhu tusamma bihashishati rasin. Hawa mashaitani wana hashish. Ndio maana Dr. Sule anasema yeye ana bukhuri. Bukhuri yake inaitwa ubani mashtaka. Kwa shetani anahitaji bukhuri, na anasema kuna siku ambayo anafukiza. Mmemsikia nadhani sauti ipo. Yani ni uchawi typically. Shetani anahitaji bukhuri, kuna harufu hahitaji ndio anoifukiza. Siku gani ya Ijumaa? Ni siku maalum. Tubkharu, Sheikh hawa wanasema zinafukizwa hizo min awraqiha. Sasa maneno yako mengi, lengo langu nataka niwaonyeshe tu kwamba haya yote aliyozungumza Dr. Sule na genge lake yote ni uchawi, na yote yapo kwenye vitabu vya uchawi au wanaochuoni wameyanukuu kueleza zile njia zao za uchawi. Mwingine ni Muhiddin, huwa Muhiddin Abu Bakr Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad At-Tai, maarufu kwa Ibnu Arabi, Sheikh Sufia, ni sheikh wa kisufi kama Abu Hamid Al-Ghazali. Hatta annahum yusammunahu shaykhan akbar, wanamuita kwamba yeye ni sheikh mkubwa. Ibn man? Ibn Arabi. Na ana vitabu, katika vitabu kinaitwa Al-Kibritu Al-Ahmar. Kibirit, Al-Kibritu Al-Ahmar.
Kinanasibishwa kitabu hichi kwa Ibn Arab, japo baadhi ya wanazuoni nasema kunasibishwa kwake, kusahihi kwake kuna nadhar, lakini ana kitabu kinaitwa Al-Aqd al-Manzum fi ma tahtawihi al-huruf min al-khawas wal-ulum. Hizi herufi hizi zina mambo yake. Na pia ana kitabu Al-Mabadi fi al-Ghayati fi maani al-huruf wal-ayat, wa kulluha matbu'a, na vitabu vyote vimechapishwa. Huyo nani? Ibn man? Ibn Arabi, Sheikh wa Kisufi. Na kuna maneno kwenye vitabu, uzuri wa haya niliyonukuu, maana kila kitabu alipotoa mifano ya uchawi ilivyoandikwa, ukurasa fulani, ukurasa fulani, ukurasa fulani kaandika hivi, ukurasa fulani kaandika hivi. Mwingine Abul Hasan Ash-Shadhili. Sasa huyu tariqa yake ni maarufu sababu Shadhilia wapo mpaka Dar es Salaam wamejaa, naona wataumia sana. Anaitwa Ali ibn Abdullah ibn Abdul Jabbar ibn Tamim ibn Harmus au bin Hurmus ibn Hatim ibn Qussi ibn Yusuf, Abul Hasan Ash-Shadhili. Na hiyo ni nisba, Shadhila ni kijiji katika maeneo ya Afrika ya juu ya Kiarabu, maeneo ya Morocco huko magharibi huko. Wanasema huyu ni muasisi wa tariqa Shadhilia. Ukisikia mashadhili wote duniani, hapa Dar es Salaam pana msikiti kabisa wa Shadhilia, si ndio? Na masheikh, huyu ndo muasisi wa tariqa hii, Abul Hasan Ash-Shadhili. Wale ambao nilisema kule Kilwa salamu yao ni Allah, kubisha hodi kwao Allah, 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 Allah. Niliposema hivyo wenyewe vijana wa Kilwa waliosoma kule Ihya, nimetumiwa kwenye grupu lao, wamenisema sana vibaya, tukana mashehe. Sasa si kweli. Mimi nimekwenda kule Kilwa Kisiwani, kijana kaniongoza kufika kwenye nyumba, Allah, ndani itikiwa Allah. Mpaka tukaenda kwa mudiri bwana wa Ihya, kijana Allah, ndani pale pakawa pana binti, Sheikh alikuwa na mgeni lakini yuko dukani, yule binti akajibu Allah. Yani wamelelewa. Baadaye Sheikh kamaliza mazungumzo, kijana akasema Allah, Sheikh akasema Allah, ndo tukaingia. Tukaenda kwa mzee mwisho huko Sharifu, ana miaka kama 90, kufika pale Allah Allah. Mimi kabili mwisho niulize, hii Allah Allah ndo nini? Japo nishaelewa ndo kama kubisha hodi, lakini nataka kujua sasa. Mzee akanambia hii ni salamu, hii ni kubisha hodi katika tariqa ya Shadhilia hapa kwetu. Ama Al-Qadiria wao unasema tu assalamu alaykum warahmatullahi, na maana yake ni wahidullah. Mzee anaambia alivyokuwa na talbisi ndo nini? Hata hiyo kweli wahidullah ndo nini? Ndo salamu hiyo au ndo kubisha hodi huko? Sasa mzee nikamwambia, mzee, kwa hisani yako sisi tunaona Mtume katufundisha njia ya istidhani unapokwenda kwenye nyumba, na huu ni mlango maalum weko hata katika Riyadhus Salihina. Sasa tariqa ya bwana Mtume, tariqatul Muhammadiyya ya Rasul alayhi salam, na tariqa ya Shadhilia, ipi yafaa kufuatwa? Mzee anambia wewe Wahabi, wewe Wahabi. Umma umefikishwa sehemu mbaya sana na hawa. Sasa huyu Abul Hasan Ash-Shadhili, huyu bwana ana vitabu vya uchawi kabisa. Na vitabu vya uchawi kabisa. Kata kitabu maarufu cha Abul Hasan Ash-Shadhili ni As-Sirru Al-Jalil fi Khawasi Hasbunallahu wa Ni'mal Wakil. Mpaka Abul Hasan, ndio maana haya mambo tunasema yanaumiza sana. Tuliwahi kuzungumza kwamba usufi ni uzandaka. Usufi ni uzandaka, ni unafiki, ni kufru iliyoingizwa katika Uislamu kwa jina la tasawuf.
Ina mambo mengi na mauchawi, maunyota, haya na mengineyo. Abul Hasan Shadhili huyu tukifufua historia yake, najua mashadhilia wataumia sana. Huyu alifukuzwa kule Maghrib, akaelekea katika mji wa Misri kwa sababu ya haya mambo ya kiuchawi na uzandaka. Mara watu wanaruka na paa kama mwewe, wachawi. Akafukuzwa akaelekea Misri. Al-Fasi, ambao pia kuna tariqa ya Fasia. Al-Fasi akasema, wa huwa anasema, wa huwa yaqussu qissata intiqali Shadhili min Shadhila ila Misr, aelezea kisa cha bwana kutoka Shadhila kwenda Misri. Walamma safara ila Misr katabu ila sultani Misra, wale watu kutoka magharibi wakamwandikia mfalume wa Misri mukatabat, walimpelekea barua mbalimbali, wakamsemaje? Innahu sayaqdumu alaykum Misra magharibi, huko kwenu atakuja Misri mtu kutoka magharibi, minazanadiqa, ni katika zanadiqa, akhrajnahu min biladina, tumemtoa si katika mji wa Maghrib. Abul Hasan al-Shadhili, muasisi wa madhhabu ya Shadhili, alifukuzwa Maghrib kwa sababu ya uzindiki aliokuwa nao. Leo hapa ni bwana mkubwa, ni wali. Yani hapa washadhilia maana namtaja wali wao. Kama ingekuwa nafasi ni watawala, maana mimi nikitoka zikawa nanikata kichwa. Lakini Magharibi alifukuzwa akaelekea wapi? Misri. Na watu wa Magharibi ambao ni nchi za Morocco sasa hivi wakaandika barua kupeleka Misri kwa mfalme au mtawala, anakuja huyo, tumemtoa katika mji kwa sababu ya uzindiki. Hina atlafa aqaid almuslimin, pale alipoziharibu itikadi za Waislamu. Wa iyyakum wa an yakhdi'akum, barua zinakwenda, tahadharini asije akakuhadaeni, bihalawati mantiqi, kwa sababu ya utamu wa mantiq. Wakizungumza wana maneno matamu, halawa. Fa innahu min kibari almulhidin, ni katika wakubwa watu mulhidin. Mulhidin ni watu wametoka katika Uislamu. Sasa tizama leo tariqa wafuasi kiongozi wao watu walimhukumu wakati huo ni mulhid, ni zindiq, leo amekuwa ni wali. Ndio maana haya matariqa wallahi tumezungumza haya matariqa ya kisufi haya ni zandaka. Na kama kuna umuhimu au masala ya tariqa, kwa nini kusinge kuwa na tariqa ya Abu Bakari mpaka hiyo ya Shadhili? Hivi ukimtoa bwana Mtume sallam kuna wali zaidi ya Abu Bakari na Siddiq Taqi? Mbona hakuna tariqa ya Abu Bakar? Mbona hakuna tariqa ya Umar? Mbona hakuna tariqa ya Uthman? Mbona hakuna tariqa ya Ali? Mbona hakuna tariqa ya Ibn Abbas? Mbona hakuna tariqa ya Abu Musa al-Ash'ari? Hizi turuq mbona zimekuja hapa? Ya Qadiria, Shadhilia, Nakshabandia, Jashtia, mbona ni watu fulani ukuwatafuta ni mazanadiq ndio amekuwa ndio mawali. Ukitoa wale waliozushiwa kama kina Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, wameeleza ulama kama Ibn Taymiyyah mambo mengi amezushiwa, na wingi wa maisha yake alikuwa ni salah na sunna. Kwa hiyo wakaendelea kusema wa ma'ahu istikhdamati min aljinn, na ana yeye tabia au utaratibu wa kutumia majini. Ukitazama maneno haya yanapatikana katika Tabaqatu Shadhilia al-Kubra, ukurasa wa 42, na mifano yake ipo ambayo anaelekeza ukitaka hivi, ukitaka jini, pa kuna uradi anasema wasakhir li kama sakharta riha, ni wepesishie mimi kama sakhirta, kama uliofanya taskhiri arrih, kufanyia upepo, wal ins na wanadamu, wal jinna, wal husha wat tayri, wal husha wat tayra nabiyika Suleiman, kwa mtume wako Suleiman bin Daud.
Muona Suleiman bin Daud, Dr. Sule pia amemtaja, ndio anapokwenda kwamba yale aliyofanywa Suleimani, wana matalasimu wanaandika na wao wapewe ile taskhiri ya kutumia viumbe kama vile Suleiman. Na Suleiman alisemaje? Wahabli mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di. Nyinyi hamuhusiki na ufalme huu, lakini wanautaka kwa njia za nini? Za kichawi na kishirikina. Kwa hiyo maneno kama haya ukiyasoma, wasakhir li kama sakharta ar-riha wal-insa wal-jinna wal-husha wat-tayra linabiyika Suleiman bin Daud alayhi assalam. Sasa hapo mbele ndo pana wabahya wa sharahaya wa atrana wa asba, majina sasa ya kishetani sasa yanakuja, ndio haya hayaeleweki ni Kiarabu au kilugha gani? Yani kuna hapa watu ukisoma hayaeleweki, ndio majina ya kishetani lazima iwemo katika ndio zile azaim tulosema jana. Kwa unatabania kama kwenye unatabania yale maneno unayasema, unafundishwa, baadaye kama uko chumbani unaona sasa majini yamekutokea, sasa yamekuja. Haya mambo yako mengi, tuachane na maneno yao. Tukienda kwa Ibn al-Hajj At-Tilmisani ambaye ni Muhammad bin Muhammad bin Muhammad ibn al-Hajj Abu Abdullah Al-Abdari Al-Maliki Al-Fasi sahib kitabi Al-Madkhal. Angalia hatari, wana vitabu wakati mwingine yuqarriruna sunna ndani yake, lakini watu waliingia katika fitna hizi. Yeye ana kitabu kinachoitwa Shumusul Anwar wa Kunuzul Asrar, kitabu vya kiganga na kichawi hivyo, na kitabu ameandika huyu bwana. Katika mifano anasema wataslitul jinni tuktabu suratul jinn, kitaka majini sasa uwafanyie taslitu yatumie, inaandikwa suratul jinn fi ina'in, kwenye chombo, watamhuha, alafu unaifuta. Siendelee sasa, sababu ndo uchawi wenyewe wanafundisha sasa. Kuwa na mavitabu mengi. Kuna Al-Yafi'i ambaye Abdullah bin As'ad bin Ali Al-Yafi'i ambaye walahu difa'u kabiru ani sufia, na huyu naye ana kitabu kinachoitwa Ad-Durr An-Nadhim fi Khawas al-Quran Al-Azim, wa huwa kitabun yahtawi ala umuri as-sihriya mithlu al-awfaq. Al-awfaq ndio zile elimu sasa za kuoanisha herufi wa dawair na mambo mengineyo. Kama nilivyosema, hawa mabwana wako wengi sana, wameandika vitabu vya uchawi. Hii ilikuwa ni tulibakiza jana kidogo, sio jambo kubwa sana ambalo leo ilikuwa tulizungumze, kwa maana leo tuna jambo kubwa ambalo ndio maudhui ya kumradi Dr. Sule na genge lake. Wote ulikuwa ni tuwape sura Waislamu kwamba hawa mabwana wanayozungumza wanayosema yote ni ukuhani, ni unajimu na ni uchawi na ni shirki billah na ni haramu kujifundisha na kueneza kwenye jamii. Mambo ya elimu ya nyota, nyota yako hivi, nyota hii, yote ni ilmu za haramu, ni sihir, na Uislamu uko mbali wa mambo haya. Mpaka kuna wale wachungaji wengine wanataka kuyaingilia mambo ya Kiislamu kwa sababu ya kukurubishwa na hawa, mara wanafanya nao mijadala na kadha, wanazungumza pia, wanahusisha kama vile Uislamu na mambo ya uchawi, kwa sababu ya hawa kina Dr. Sule na wengine. Uislamu uko mbali na uchawi kwa aya nyingi na hadithi nyingi. Uko mbali na mambo ya nyota na unajimu. Uislamu uko mbali na ukuhani, uko mbali na mambo haya na tabia zao chafu. Mara wanaotoa wanawake mashaitani mbele za watu, wanaanguka kadha, tabia mbaya kabisa. Ni watu wahuni kwa lugha nyingine.
Kula mali za watu kwa batil na kuangusha wakina mama kwenye viwanja kadha. Hawana murua, hawana akhlaq bora za dini. Na watu wana akili bwana. Yule Dr. Sule akizungumza sababu kanyoa kiduku, sasa kule chini watu wanasema ah, huyu shehe vipi kiongozi wa dini kanyoa kiduku? Yaani kuna watu wana maarifa na vitu vingine vinatia taani. Kionekana mbona kama muhuni, muhuni. Sionekana wazi na matendo ya kihuni na lugha za kihuni sizipo. Nazungumza kihuni tu. Kula pesa za watu, wameanza muda mrefu kuwatapeli Waislamu. Kwa sababu Waislamu kwa bahati mbaya hawajui Uislamu, hawajui tauhid, hawajui aqida sahihi. Kwa wakipatwa na matatizo na maradhi hawana pa kukimbilia. Kumbe haya maradhi na matatizo ya majini na sihiri dawa yake ni Qur'ani tu na nyuradi zilizofundishwa. Watakiwa kusoma. Mtu alikuja mbele ya Bwana Mtume ana kitu cha muuma, si maradhi ya kawaida. Bwana Mtume akamwambia eka mkono wako, kuna maneno uyaseme mara 7. Alipoyasema alipona hakupona? Alipona. Sasa hivi nataka kutoa elimu hii. Hii elimu inataka muda watu Waislamu wafundishwe kupata na uchawi dawa yake ni nini? Uchawi hautatuliwi kwa uchawi, hata kama ndio umefanywa uchawi au una shetani, hatibiwi shetani kwa njia za kikuhani. Njia yake ni Qur'ani tu. Mtume alikuwa anasema tu ukhruj ya adu Allah ana rasulullah, khalas. Hakuwa na muda wa kukaa muda anazungumza na shetani amuulize haya, wewe umetoka wapi, umetumwa na nani, lengo nini, ya kuhusu nini hayo yote? Wewe toka. Tizama kina Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Ibn Taymiyyah mpaka alikuwa anamtuma mwanafunzi wake, mtu ana jinne anamsumbua, anamtuma mwanafunzi wake, anamwambia nenda akamwambie Ibn Taymiyyah anatoka, anakwambia utoke kwa jina la Allah au kwa ajili ya Allah. Jini anakimbia. Bali imenukuliwa ali Imamu Ahmad alikuwa anatumia viatu, apeleka viatu tu, jini akiona kiatu cha Imamu Ahmad enda mbio, kiatu tu. Sababu watu walikuwa wa kweli. Hakuna njia kalete kondoo, kalete ng'ombe, kalete mbuzi, kalete kuku mwekundu, hakuna njia hizi. Uchawi unaondoka kwa kusomewa Qur'an. Qur'ani ni dawa. Ni dawa ambayo inatibu maradhi hata ya kimaumbile kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Achia maradhi yale ambayo yasiyoonekana, twasema yasiyojulikana sababu yake. Naona yule mtu alongatwa na nini? Na nge, sayyid alqaum. Wakati masahaba wamekwenda wakanyimwa ile ikramu ya ugeni. Baadaye sayyid alqaum akaumwa na nini? Na nge. Baadaye akatumwa mtu kawaulize wale watu waliokuja, kuna mtu aweza kutabana matabano, kusoma kitu ikawa ni sababu ya mtu kupona. Sababu akasema sisi tuwaweza, lakini mpaka mtupe mbuzi. Wana nyie hamkuwa wakarimu, sasa sisi hatuwezi kufanya tu. Sisi tufanye ubaya, sisi tufanye ihsani. Akaambiwa mtapewa. Sahaba yule akaenda akasoma sehemu imeng'atwa na nge, kama vile leo ungatwe na nyoka, pana sumu. Akasoma suratul Fatiha huku akitemea temea mate, akapona sayyid alqaum. Suratul Fatiha kama inaweza kuondoa sumu ya nge au ya nyoka, kulingana na kuwa ya mtu anayesoma, imani aliyokuwa nayo ya kiasi gani. Kama huna yakini unaweza ukazisoma hata 100, mtu akawazidi kubadilika tu, sumu ya panda tu. Sasa dawa za kimaumbile kuna kufunga, bwana tumfunge hapa juu sumu isisafiri. Tufe kidonge ukikiweka hapa sumu inafanyaje, inanyonywa. Au kuna sindano. Hizi ni dawa za kimaumbile. Lakini kuna dawa ilahi, tib al-ilahi, yahitaji quwwatul iman. Kina Ibn Taymiyyah walikuwa wakipata homa anasoma tu suratul Fatiha 7. Sasa wewe una malaria, kuna dawa ya kimaumbile bwana, kuna mseto huu Biidhnillah ukitumia unapona. Inawezekana sasa hakuna dawa katika kijiji, ndio watu maisha walikuwa wanaishi, hizo dawa wanazijuaje? Mtu anaamini Qur'an, ununazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Mtu anajua Qur'an ni shifa, anasoma Qur'ani maradhi anapona, mtu anakwenda sawa. Waislamu wasenge hangaika kwa hawa makuhani, lakini Waislamu wengi ilmu sahihi hawana, na mashehe zao wamepoteza muda mrefu hawakuwasomesha watu dini sahihi. Bali wao wenyewe watasomeshaje dini sahihi aliyakuwa hawa mashehe zao dini sahihi hawaijui? Japo tunajua wanaumia kwa maneno haya, lakini dini na Uislamu sahihi hawana. Kuwakuta watu wamehangaika sana, wanahangaika. Mtu akiumwa na kichwa, mtu atakufanya biashara, enda huku na kule. Nani anatoa riziki? Ni Allah tabarak wa taala. Muombe Allah tabarak wa taala akupe riziki. Ziko baadhi ya dua za kuomba riziki tayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Muombe Allah akupe riziki halali. Ibrahim aliwaombea watu wa Maka, warzuq ahlahu min athamarat. Omba dua, Allah niruzuku riziki ya halali tayyib itakayonitosheleza mimi na watoto wangu. Muombe Allah. Nyakati bora za kuomba zinajulikana. Unapokuwa umesujudu, Mtume anasema aqrab ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru ad-du'a. Mtu anakuwa karibu na Mola wake wakati amesujudu, zidishani dua, muombe Allah. Allah ndio kila kitu anafanya. Allah anatoa riziki, Allah anampa mtu mtoto, hata kama asbab zile sababu, kwa sababu sababu zimeekwa, lakini sababu ni tabia limashiati llahi tabarak wa taala. Na sababu wakati mwingine inaweza kuwa ni kawiya, lakini zisifanye kazi kwa sababu Allah hajataka. Na wakati mwingine sababu zikawa dhaifa au hakuna, na Allah akitaka jambo lawa. Tuelewana? Lakini ni kumtegemea Allah tabarak, na hakuna jambo kubwa kama tawakkul ala Allah tabarak. Waanza biashara yako, mtegemee Allah, muombe Allah akufungulie riziki. Tumefundishwa nyuradi kila asubuhi na jioni. Baadhi ya nyuradi ukitazama madhumuni yake ni kuomba riziki kwa Allah. Siko nyuradi nyingi za asubuhi na jioni, kuomba hifadhi ya mali yako. Lakini Waislamu wangapi wanajua nyuradi kwamba kuna adhkari asubuhi nikae nisome baada? Waislamu wangapi? Ni wachache sana. Sisi wakati mwingine utapata tabu, wakati mwingine tuna act. Ana mtu akikuona kama hivi, kama kivona uko kwenye mahoteli au mtu akiingia akiona haya matabu, labda wafanya kazi wa hoteli, unaingia na matabu, umetoka ajua huyu mtaalamu. Kwa sababu ustazi bana waombea dua, ujue mkenge ataka kuingiza. Upo kwenye gari labda una kitu wasome kwa Kiarabu. Na siku moja nipo kwenye feri, nilikuwa naja hapa hapa nina hutuba mwenyewe, natazama zile nukati zangu na mna mtiririko wa kuzungumza. Basi kuna mtu, ustaz samahani, omba dua ustaz, kaona ile Kiarabu hapa. Kwa kama njaa tena ya kusumbua nini, waweza ndio naomba. Hata kama wanasema ndio sio ya rukia, tunaona hiyo dua ya sawa, pia sinaweza kukuombea ende, lakini yeye malengo yake yashamjua soha. Sababu Waislamu elimu sahihi hawana. Watoto wetu tumefundishwa kabla ya kulala kuwaombea hifadhi, nyuradi zimefundishwa. Ukishtuka usingizini mandoto ya ovyo umefundishwa usemeje. Huwezi kuhaha. Ukisoma dini vizuri ukaijua tauhidi na mafunzo sasa, huwezi kuhangaika kwenda kwa waganga. Wataka kupandishwa cheo, muombe Allah, alafu zifuate sababu za kimaumbile. Sababu za kimaumbile kwenye cheo, chapa kazi vizuri. Kama ni mwalimu, fundisha kwa bidii. Meneja wa shule anaweza kupandisha, bwana utakuwa second master sasa. Ndio sababu za kimaumbile. Ya nini usafiri ukaambua ukalie fenesi? Wataka kazi upandishwe cheo, enda kalia fenesi. Kuna mahusiano gani ya kupandishwa cheo na kukalia fenesi?
Au ulete nazi ile umetoka yenyewe. Ndio wana watu wahangaika dunia. Lakini wallahi ukisoma dini maisha mepesi. Sisi watoto wetu hawana herizi, watoto wetu hawana mivuje, hatuwatii masinzi usoni saa ya kulala. Na watoto wanaishi, kuna watu wanawahaka, mtoto akizaliwa anakamba mkono huu nyeusi, anakamba mkono huu nyeusi, anakamba kwenye shingo, anakamba kiunoni. Nini hii? Kakufundisha nani haya? Sababu watu wamekosa ilmu. Na haya kayachukua kwa nani? Kuna mwalimu kenda huko, kuna mganga kenda huko, ustadhi. Maustadhi uchwara wako hao.